Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah Mal-Qari'ah wama adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Akhina Zuberi kutoka maeneo ya kule wapi, Sheikh Said asema maeneo ya kule Mbuzini.
Mbuzini.
Ilikuwa ni simu yetu ya kwanza, tunakwenda kupokea simu yetu ya pili. Ni nani atatupigia simu ili kuweza kusikiliza kiraa? Ni hii hapa, naona imetoweka pia. La shaka kusema kwamba kuna tatizo, sisi tupo vizuri, lakini kwa sababu si umeme ulikuwa baadhi ya maeneo hakuna, yes, hata wachelewaji pia wamechelewa kupiga simu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ametoweka. Asante kwa kuweza kushiriki, lakini pia pole kwa kuweza kutoweka katika laini, inawezekana salio lilikumalizikia au pia ni masuala ya kimtandao. Tupigie simu kupitia 077 nambari 893 39 26 ni simu ya kawaida ambayo kwamba utatusomea kiraa cha al-Imamu Hafs an Asim, lakini kwa kiraa chingine tofauti tofauti tupige kupitia 0623 70 36 34. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Hello. Pole sana, naona umeingia katika laini na kupokelewa, lakini pia umeweza kuiachia laini, tuweze kujua tatizo nini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako dada?
Alhamdulillah.
Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Ukhti Sharifu, unatusomea riwaya ya nani?
Al-Imam Ali bin Nafi'.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu. Sadaqa Allahu al-'azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Ukhti Sharifa kutoka maeneo ya Bububu. Shukran, jazakillahu khairan. Ikiwa ni simu yetu ya pili, bado tunaendelea kuzipokea simu kupitia 077 nambari 893 39 26, lakini visomo tofauti unaweza kutupigia kupitia 0623 70 36 34. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako kaka?
Nzuri, shukran.
Marhaba, ujambo mtoto mzuri.
Jambo.
Haya, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Roadikoni.
Uroa Dikoni, unaitwa nani?
Akapela hadi.
Ishaq ibn Abdullah. Unatusomea riwaya nani Ishaq? Unatusomea riwaya ya nani?
Kwa kawaida.
Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah Al-Qari'ah wa ma adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun نار حامية.
Asante sana.
صدق الله العظيم.
Shukran, sadaqallahu alazim. Akhi Ishaqa, tumesema ya tano tu, lakini naona umekwenda kuiramba yote. Asante sana. Shukran wa jazakallahu khair. Unajua kuna utamu kwenye kusoma Qur'ani, unaweza ukajisahau Sheikh Said, unaweza ukajiona unateremsha tu mpaka maamuma wakachoka, wewe imamu unajikuta tamam.
Naam. Hapa tuliposimama kidogo na mimi swali kimaana sijui panatosheleza.
Naam,
Naona
aya tano zinatosha.
Sasa tosha, hapana kitu chingine.
kimaana maana tuachana nayo.
Ewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya kwako dada?
Nzuri, sijui za kwenu tu.
Hatujambo sisi, tunamshukuru Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Zainab Ali kutokea Fulani.
Kutokea Fukuchani. Asante sana dada Zainab, unatusomea riwaya ya nani leo?
Ya kawaida.
Karibu sana dada Zainab. Asante dada Zainab, asema tusomea riwaya ya kawaida lakini kaachia laini. Sheikh Said vipi sijui ya mambo?
Salio pengine salio, mambo siri, mambo siri, mambo siri.
Eh? Mambo siri eh? Asante. Sheikh Said anasema mambo siri. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo siri. Hello. Na huyu pia ameachia laini. Hakuna tatizo katika studio yetu, tuko vizuri alhamdulillah, simu zinaingia vizuri, lakini tatizo liko kwa wapiga simu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Ni kwema?
Alhamdulillah.
Ni nani huyo kutoka wapi? Ukhti Nunu, habari za Magogoni hapo?
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Karibu sana, unatusomea riwaya ya nani?
Ya kawaida.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-qari'atu mal-qari'ah. Wama adraka mal-qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Wa amma man thaqulat mawazinuhu
Kama sita
fahuwa fi 'ishatin radiyah.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Asante sana Ukhti Nunu kutoka maeneo pale Magogoni. Sura Al-Qari'a ni sura ya 101 na aya 10. Sasa tunasoma tano tu.
11
Asante tano. 11 eh? Naam.
nategemea na riwaya nyingine 11.
Ewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo mtoto mzuri.
Sijambo.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Ndio apunguze sauti ya redio.
Naitwa Umu Basmala Hamdan Abdullahi kutoka Kisakasaka.
Hebu punguza sauti ya redio yako kwanza, alafu tusomee Qur'an.
Haya.
Unatusomea riwaya ya nani?
Muhammad Ayub.
Muhammad Ayub. Hayo ni mahadhi. Asante, karibu sana.
Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Unaitwa nani?
Al-qari'ah mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Sadaqa Allahu al-'azim.
Umesema unaitwa nani?
Umu Basmala.
Ummul Basmala. Ya salam. Haya, asante Ummul Basmala.
Haya.
Bismillah.
Haya, sasa ni mama wa bismillah huyo. Ndio maana ya Ummul Basmala. Basmala ni bismillah na ummu ni mama. Kwa hiyo shajua jina zito hilo.
Allah.
Allah tuhifadhi. Asante Ummul Basmala kutoka maeneo ya Kisakasaka. Wataalamu majina hawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Jamani, hujambo mtoto mzuri?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Rehma Abdalla.
Rihla binti Abdallah, unapiga simu kutoka wapi?
Uroa.
Uroa. Asante. Uroa Pongwe huko au vipi?
Uroa Jikoni.
Uroa Dikoni.
Kutoka jikoni?
Eh.
Jikoni.
Samaki wako?
Eh?
Samaki wako huko?
Eh.
Haya, unatusomea riwaya nani?
Ya kawaida.
Haya, bismillah.
Nikasema riwaya ya baba yangu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mwingine watoto wengine.
Bismillahir rahmanir rahim. Al-Qari'ah. Mal-Qari'ah. Wa ma adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth. Wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Sadaqallahul azim.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Asante sana, naomba samaki wako Kendo bwana, sio Roa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Hello. Assalamu alaikum.
Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nimerejea tena Zainab.
Zainab, umerejea tena kwa mara nyingine. Kutoka wapi Zainab?
Huku Chiani.
Kukuchani huko.
Ehe.
Karibu sana Zainab.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Qari'ah. Mal-Qari'ah. Wa ma adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth. Wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Sadaqallahu al-'azim.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Zainab alirudi tena. Lakini wengine wanasema tunaambiwa simu imezuiliwa. Simu haijazuiliwa, ni tatizo la mtandao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya kwako kaka? Jambo.
Jambo.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Ashfena Aliamur kutokea Mwera.
Ashfena, unaumwa? Naona sauti imepotea kabisa, imekuja sauti ya kibarobaro hivi. Unatusomea riwaya nani leo Ashfaina?
Qalun.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-qari'atu mal-qari'ah. Wama adraka mal-qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth. Wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu. Sadaqallahu al-azim.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Ni Ashfaina binti Amr kutoka maeneo ya Mwera Kibonde Maji. Leo sauti imebadilika, Allah akupe shifa ya haraka Ashfaina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah. Za kwako kaka? Unaitwa na unapiga simu kutoka? Naomba uongeze sauti. Unaitwa Abdullahi kutoka wapi? Kianga. Unatusomea riwaya ya nani Abdullah? Karibu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش وتكون الجبال كالعهن صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tunapokea simu ya mwisho na kwenda kusikiliza maelezo ya walimu kutokana na muda ambao kwamba unasikia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Saidi, naona ni zamu yako sasa kuja kutupa mufradati bahthi, ni bahathi hiyo unakuja kupita msasa hapo pia enzi zetu za shule kwa tuna raba mbili mbili hapo ya kufuta makosa na madhambi.
Inatosha hizo.
Haya, karibu sana.
Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya wasikilizaji wetu
Haya, inshallah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rauful amin. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala ta'ala au zid alayhi wa rattilil Qur'ana tartila. Qala sallallahu alayhi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Insha Allah, baada ya utangulizi huo, hadithi hizo na aya zilizozitoa, tunawapongeza sana wafuatiliaji wa kipindi chetu kupitia 93.3 Wapemba, hata sijui kupitia 90 na ngapi, nishasahau, lakini 92.9.
92.9.
Lakini pia na asante sana wafuatiliaji wa hichi kipindi, wasomaji waliosoma leo, Allah walipe ujira wao. Mwenye kuisoma Qur'ani kisha akawa anakwama kwama, basi huyo ana ujira mara mbili. Lakini mwenye kuisoma Qur'ani atakuwa pamoja na malaika kule, maa safaratun kiramin barara. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao watu. Lakini Mtume anasema hayupo pamoja na mimi asiisoma Qur'ani kwa ufasaha, laisa minna ma lam yataghanni alquran. Hayupo pamoja na Allah mtu huyo. Kwa hupo pamoja na Mtume, hupo pamoja na Allah. Tukianza na ukti afwan, nisamehe sana. Akhi Zubeiri huyu. Akhi Zubeiri, jitahidi hii sura uitazame vizuri kama nitakavyoisoma mie. Al-Qari'ah, Al-Qari'ah, Al-Qari'ah. Isi Al-Qari'ah, ria, isiyo hivyo, iwe Al-Qari'ah, Mal-Qari'ah, ri'ah. Kisha mwisho unahemea kwa sababu kuna taul marbuta. Mal-Qari'ah wama adraka mal-Qari'ah wama adraka, adraka, si o o o adra adra, iwe adra, hamza harfu muraqqaq wadal harfu muraqqaq, lakini ra harfu mufakhama, yani hizi alif wal hamza wadal zisivutwe na harfi ya ra. Jitahidi katika nukta hizo. Lakini katika sehemu nyingine watakunu isiye watakunu, watakunu itasomeka Kiswahili Swahili, ije watakunu aljibalu kal'ihni almanfush. Ikhfa'u unaificha pale inda nutqi biharf, pale ambapo kwamba inatokea hiyo harf. Lakini mashallah, jazakallahu khaira, umesoma vizuri. Ukti Sharifa, Ukti Sharifa, mashallah, umetusomea aya 5 za al-Imam Qalun, aya 4 za Imam Qalun, huku tusomea 5, umetusomea 4 katika riwaya Imam Qalun, kwa sababu al-qari'atu mal-qari'ah Ni aya moja tu kwa al-Imam Qalun.
Naam.
Wama, sijui huyu katupitia katika aujuhi gani, sikummaki vizuri katika aujuh, lakini katupitia kwenye tawassutu almunfasil maa sila almimu aljam'u ama biduni sila almimu aljam'u, kwa sababu hatuna sila hapa katika sura hii.
Tayeb.
Lakini ajitahidi ikhfau yake. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na hau hamsi yake, yani ile hali ya kuvujika kwa punzi pale ambapo kwamba unataka kuitoa hii harfi ya hams. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, katika nukta hiyo. Akhi Ishaq, akhi huyu Ishaq mashallah, naye katusomea, lakini ajitahidi roho zake zisishiriki mbele katika anaposoma. Kwa mfano, wama adraka, wama adraka mal qari'ah, isije wama adra na zikajikariri sana, japokuwa ra ina sifa ya takrir, lakini haijikariri sana kama ambapo kwamba wewe umeikariri. Lakini pia na uchunge at-tariq katika usomaji, katika riwaya, katika qiraa kuna riwaya, lakini katika riwaya kuna at-tariqa na aujuh, lakini hapa tunatizama at-tariq, riwaya na qiraa, riwaya na at-tariq. Katika riwaya ya Imam Hafs, katika miongoni mwa tarika zake Imam Hafs 52, jitahidi kuichunga hii tarika ya al-Imam Ash-Shatibiyya ambapo kwamba tunaenda nayo kwa kutumia riwaya ya Imam Hafsi ibn Sulaiman ibn al-Mughira al-Asadi al-Kufi, naye aliopokea Qur'ani kutoka kwa Imam Asim Asim Abin Nujud al-Kufi, na Imam Asim kapokea kutoka kwa Abdurrahman al-Habibi Sulaimi, lakini kapokea Qur'ani kwa watu tofauti, lakini katika watu waliohudhurisha ni huyu
Naam.
Imam Abdurrahman As-Sulaimi. Lakini na Imam Abdurrahman Sulaimi yeye kapokea kutoka kwa masahaba, huyu kapokea kutoka kwa Ubay bin Kaabi wa Zaid bin Thabit wa Uthman ibn Affan wa Ali bin Abi Talib wa Zaid bin Thabit. Tayari kapokea kwa hao, na wote hao wamepokea Qur'ani katika hali ya usomaji huo kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na mtume kapokea usomaji huo huo kutoka kwa mwalimu wake Jibril, na Jibril kapokea Baitul Izza rabbu samawati wal ardi wama bainahuma rabbul mashariq wal magharib. Hiyo ndio silsila ya al-Imam Hafsi ibn Sulaiman ibn al-Mughira al-Asadi al-Kufi, kisomo cha watu wa Kufa. Lakini sisi watu wa Afrika Mashariki tunasoma kwa kutumia tariqa ya, tunasoma riwaya Hafsi, kisomo cha Asim, lakini tunasoma kwa tariqa ya al-Imam Ash-Shatibiyya. Mara mtu anasoma riwaya tariqa ya Imam Shatibiyya kutumia riwaya Hafs, tunahitajika tuvute harka nne ama harka tano katika madul munfasil, katika madu jaiz munfasil.
Naam.
Tayari harka nne ama harka tano, bikhulufi anhu, ili na njia mbili, ama ukitaka nne ama ukitaka tano, lakini huku ukiwa na sakti katika maeneo ya sakti, lakini ukiwa na ikhtiari katika maeneo ya ikhtiari. Jitahidi kwanza kuweka sawa hii atarika, manake hatukukusoma kama wewe umetusomea kwa tarika gani, lakini jitahidi umesoma vizuri alustadh.
Kwa tarika gani? Tamam.
Lakini katakunu aljibalu kal'ihni almanfush, ikhfau zako jitahidi kuziweka sawa. Mtu mwingine hapa ni dada Zainab. Zainab aliyotusomea kwa riwaya ya Imam Hafsi ibn Sulaiman, baada ya kupotea pale kutokana na usumbufu wa mtandao, lakini akasema nimerudi tena, sikubali na mimi nisikilizwe, niwe katika miongoni mwa ahlul Quran, na miongoni mwa watu wa siku ya leo watakaoandikiwa kama wamesoma Quran, wakawekwa sawa, wakapata ile daraja mbili ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa kauli ya Mtume ameziahidi tayari.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini ajitahidi kuipa tafhimu ya qaf, alqari'ah, alqari'ah, na huko mwisho nahemea malqari'ah. Na hii ain wasomaji wengi waliokuja wakasoma walikuwa wanaficha sana hii ain, walikuwa hawahitaji. Anasema malqari'ah, riyah, wanaongeza harf. Jitahidi isiongezeke hiyo, lakini na roho zako jitahidi midomo isije mbele. Na mtu mwingine ni Ukhti Nunu. Ukhti Nunu mashallah, naye ajitahidi alqari'ah kuhemea huko mwisho, lakini malqari'ah uhemee. Lakini katika ghunna ya nun shadda basi harkatani, yauma yakunu nnasu, yauma yakunu nnasu kalfarashil mabthuth, midomo ende mbele katika harfi ya thau yenye dhamma, almabthuth, kisha unaurejesha kwa ajili ya thau ya pili kwa sababu haina dhamma.
Naam. Dhamma.
Mtu mwingine hapa ni Ummu Basmala. Ummu Basmala alisema huyu anatusomea riwaya ya al-Imamu Al-Sheikh Muhammad Ayubu, lakini tumfahamishe Sheikh Muhammad Ayubu huyu rahimahullah, Allah mrahamu, huyu hana riwaya, bali yeye karikodi Qur'ani kwa kutumia riwaya mbalimbali. Miongoni kwa nilivyozisikia mie, kwanza riwaya ya Imam Hafs ibn Suleiman, lakini nyuma kama nilisikia Suratun Najmi, huyu alikuwa anaisoma kwa riwaya ya Imam Khalaf an Hamza, alikuwa anasoma huyu, na alikuwa ile klipu yake ilitambaa sana, hata katika video ukisikiliza basi kasoma. Yeye si rawi katika marawi wale wapokezi wa Qur'ani, yeye amerekodi Qur'ani kama alivyorekodi Sheikh Abdul Basit Abdul Samad rahimahullah na Sheikh Ali Al-Huzaifi hafidhahullah, Allah muhifadhi, yupo duniani shekhe huyu mashallah, anatuswalisha pale Maka Madina. Tukaenda katika msikiti wa Masjid Nabawi, wale washai kwenda Maka pale basi Madina, basi watamsikia huyu shekhe akiswalisha na namna anasoma. Ni mtu mzima, hapungui katika miaka 100 humu na kuendea mbele, lakini mashallah katika usomaji yuko mutqan, yani yuko hali ya juu katika kuchunga sifati makhadi alhurufi na husnu tilawa wenyewe, kuchunga hasa katika usomaji wake. Lakini na ni miongoni huyu katika Shekhe Muhammad Ayub ni miongoni kama wale wale waliorekodi kina Sheikh Mahmud Al-Khusari hafidhahu rahimahullah, Allah amrehemu, kashatangulia mbele za haki. Huyu kafariki katika ule mji wa Cairo pale Misri, lakini Allah amrahamu. Lakini ametusomea vizuri huyu ukti, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Naam. Naam.
Lakini katika mahadhi yake ambapo kwamba kasema kasoma mahadhi ya Muhammad Ayub.
Muhammad Ayub.
Muhammad Ayub anasoma hivi: Al-Qari'ah mal-Qari'ah wama adraka mal-Qari'ah yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Anasoma hivyo. Hayo ndio mahadhi ya Sheikh rahimahullah Muhammad Ayub.
Muhammad Ayub.
Isini nikachokoza mambo hali ya kwashe Abu Ansari hapa akaja akanambia bwana, acha niyapige mimi hayo, maana Sheikh Seif Jaduri hayupo leo engetaka yapige.
Ah.
Umechokoza mambo hapa bwana Sheikh.
Na insha tupate siku tuweke mahali tu siku hiyo tuwasikilize watu, watu wana dukuduku maana.
Haya, tuendelee mbele. Ukti Rihla Abdullah, Ukti Rihla, makosa ni hayo hayo ambayo kwamba amejitokezea. Jitahidi tafkhim ya qaf alqari'ah, na huko mwisho uhemee, lakini watakunu aljibalu, tau zako isiwe watakunu, wata iwe watakunu. Katika mtu mwingine ni Ashfaina Ali Amur, mashallah. Ukti Ashfaina katusomea kwa riwaya ya al-Imam Qalun an Nafi'i. Huyu Imam Qalun, tukimzungumza Imam Qalun, Sheikh Juma atatuelezea Imam Qalun alikuwa yani ukisikia Allah bwana anatisha, Allah anatisha. Imam Qalun katika historia yake ukifuatilia, yeye alikuwa ni kiziwi, maana yake ni kiziwi, hasikii, lakini kaweza kupokea miujiza ya Qur'ani, kapokea Qur'ani kwa mwalimu wake Alimamu Nafi', lakini kapokea kwa njia ya shafa, kwa njia ya mdomo, lakini akawa mahir katika wale wanafunzi, kwa sababu si kama kasoma peke yake, maana yake walikuwa wingi, lakini katika usomaji mzuri ambapo kwamba anasoma kama ambavyo kwamba imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi kaonekana huyu al-Imamu Qalun, huyu anaitwa Isa ibn Mina, huyu anaitwa Isa ibn Mina na mwenzake ni Uthman ibn Sa'id al-Misri, laqabu ya mwalimu wake anaitwa al-Imamu Warsh.
Tamam.
Nikasoma vizuri huyu. Lakini mtu mwingine kwa kumalizia ni Sheikh nani huyu? Abdallah ya Bidal Abdallah, akhi Abdallah, jitahidi al-Qari'ah fakhim qaf, lakini heme mwisho wama adraka, hi adraka.
Abdullah.
Mara nyingi wasomaji wengi waliopita sikuweza kuhamaki vizuri, maana makosa alikuwa kidogo yameongezeka, yani nilikuwa nikasema ni yachore, maana sioni pa kuchora kutokana na makosa alikuwa ni mingi katika usomaji na katika kipindi muda mdogo kuweza kuwakosoa makosa hayo yote itakuwa atapoteza muda.
Ongezeka ni wageni, watoto.
Jitahidi kama wenzetu walivyosoma inshallah.
Shukran Sheikh Saidi. Sheikh Juma, dakika zako kama 6 hivi
Naam, ndio.
nahisi zitakutosha inshallah.
Zitanitosha kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Kwanza tunawashukuru na kuwapongeza wale wote waliochukua muda wao huu na kutusikiliza wanakuwasikiliza wengine pamoja na sisi, na pia tunashukuru vile vile wasomaji wa Qur'an.
Hapo ndipo kipindi inamaliza.
Kuna faida kidogo, halafu nitatoa tanbihi au maelekezo kidogo.
Naam, karibu sana.
Riwaya zilizosomwa kimukhtasar ni mbili, riwaya ya kawaida Hafs an Asim pamoja na riwaya ya Qalun Nafi'. Lakini katika kuna kitu, kuna riwaya, tariqi na wajhu.
Naam.
Mfano riwaya imetofautiana na tariq, na tariq imetofautiana na alwajhu, au tariq ndani yake kuna alwajhu.
Sahihi.
Mfano katika riwaya ya Qalun katika hii aya ya tatu, wama adraka, yani au wama adraka, au wama adraka, yani katika riwaya ya Qalun hii almaddu almunfasil itavutwa haraka mbili, tatu au nne kiujumla. Yani kiujumla riwaya ya Qalun almaddu almunfasil itavutwa mbili, tatu au nne.
Naam.
Lakini ukiingia katika atariqi, atariqi haiwezi ikachukua hizo zote tatu. Baadhi ya tariqi itachukua moja, baadhi ya tariqi itachukua mbili.
Naam.
Ndio maana zinatofautiana.
Naam, sahihi.
Ina maana kuna kitu, mfano atariqi Shatibi hapo itakuwa ilo neno itavutwa munfasil itavutwa haraka mbili au nne. Ndio maana itakuwa tunasema kuna wajhaini, kuna wajhani hapo, kuna njia mbili, ima qasr munfasil au tawassut munfasil. Lakini tukasema mfano atariqi tasir au atariqi dani. Atariqi dani katika riwaya ya Qalun almunfasil, zile njia tatu itachukua moja tu, itasomwa hiyo almunfasil itasomeka kwa haraka mbili tu. Ina maana kuna tofauti baina ya riwaya na atariqi.
Naam. At-tariq.
Riwaya ina mambo mingi, tariqi inachukua baadhi ya ile riwaya na ndani yake kutakuwa kuna wajhu kadhaa. Kwa hiyo kwa tariqi dani au tariqi taysir, hapo kutakuwa kuna njia moja tu, kitakuwa alwajhun wahid, nao ni haraka mbili. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya riwaya wa tariqi walwajhu, au kuna tofauti baina ya alqiraa wariwaya wa tariqi walwajhu.
Naam.
Lakini maoni ya kiujumla katika usomaji, alhamdulillah, mashallah, wamejitahidi vya kutosha. Lakini maoni yetu kuhusiana na mududi cha kwanza. Katika aya ya kwanza, ya pili na nyinginezo, kuchunga hii almaddul asliyu, kuchunga wastani wa haraka mbili muqaddara. Haiwezekani ukivuta zaidi, mfano tukasema alqari'a alqa, maanake umevuta zaidi, ile itakuwa ni kosa. Kwa hiyo tunachokumbushana zaidi ni kuhakikisha kwamba hii almaddu alasliyu au almaddu tabiiyu au hizi haraka mbili tunadhibiti vizuri na tuna zi practice au tunazisoma vizuri. Lakini nukta nyingine katika aya ya tatu, kuchunga hiyo qalqala ya dali na re. Ina maana dali ikiwa hatukuipa qalqala au ikiwa hatukiweka sukna yake vizuri tukaifanya kasra, wama adiraka, ina maana itakuwa kuna makosa mawili, la dali na rao. Kwa hiyo dali haikupewa qalqala yake vizuri au haikupewa sakna yake vizuri, imepewa kasra. Wama adi, maanake ile itakuwa ni kosa, umebadilisha shakli au qalqala haikukaa vizuri ikapelekea hiyo shakli kubadilika ikawa kasra. Na nukta ya pili ni hiyo raun iwe tafkhim, ipate uzito, ikipata wepesi maanake itakuwa ni kosa. Kwa hiyo tunachunga mada kwa mujibu wa riwaya au kwa mujibu wa tariki husika, tunachunga mada na tunachunga na qalqala ya dali au sukuni, na tunachunga raun isomeke kwa uzito. Ina maana inatakikana isomeke hivi: wama adraka wama adraka, ina maana inatakikana isomeke hivyo.
Naam.
Lakini pia kuna maoni mengine katika kuzitamka hizi herufi za kaf. Kuna wengine niliwasikia au imefanana na kia, yauma yakunu au yakunu nnasu kia alfarashi kia, hiyo itakuwa ni kosa. Kwa nini itakuwa ni kosa? Je, hii katika makhraji yake imekaa vizuri? Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, je, kwani hii herufi ya kaf ina sifa ipi na ipi na ipi na ipi? Je, kwa mujibu wa hizo sifa zilizokuwepo katika herufi ya kaf, je, itasomeka kia au itasomeka ka au itasomeka kia?
Naam.
Kwa hiyo hapa kuna maelekezo kidogo na inatakikana muda kidogo, wastani dakika 5 au dakika 4. Kwa hiyo tunaposoma hii herufi ya ka, isomeke ka, isomeke ka, isisomeke kia, kiala, kiala itakuwa ni kosa. Kwa hiyo yauma yakunu nnasu kalfarashi ina kaf nyingine. Kila nikitizama muda pale na hisi zimebakia dakika 2 niweza kuaga pamoja na kuacha kipindi kidogo kimalizike vizuri. Wallahu aalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji wa 93.3 Noor FM Radio, ni saa 3 kasoro dakika 2 na hapo ndo mwisho wa kipindi cha Qiraati Qur'ani. Insha Allah tuonane kesho katika muda wa marejeo. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء.
قرآني وإيماني وتكبيراتي.